Best shows ever.
Yo guys, ni ajeni, hope mko fiti, mnaendelea poa. So kama kawa kama dawa, siku zote nakwambia mkifika hapa hivi, make sure ufanye nini, make sure umetuma kale ka emoji so that umetuma kale ka emoji na utumie ile comment safi kabisa so that naweza jua kwa wale watu wenye mnanipenda na wale watu wenye mnanisupport, wale watu wenye mnatuombea mazuri. Guys, mnaweza ona kuwa na sound nikiwa low, na sound nikiwa nini, but maybe ndio nimeamka ama ndio siku imenianzia vibaya ama siku ya jana ilinishia vibaya, so bado niko na mamoods. So hujui pia huko katikati. So guys, I think hapa hivi niliwaambia kuwa any update ambayo itakuwa inatokea, nitakuwa naletea hapa kwa meza, nitakuwa nawapeperushia, nitakuwa naletea kila kitu ambacho kinafaa mpate kwa kama wanafamilia. Guys, cha kwanza mimi naweza sema siku zote mimi huwa nawahimiza kuwa maombi ni kitu ya maana sana. Maombi ni kitu ambayo inaweka watu place kadha wa kadha, inaweka huyu na hapa hivi. Maombi inaweka watu pamoja, tunapatana, tunakuwa kuwa tunaweza kitu inaitwa hii kucooperate. Na ndio niliwaambia saizi kama nimekaa hapa hivi ama pia kama uko hapa hivi una uwezo wa kuwatch hii video hivi. Saizi kuna mtu mahali hana uwezo wa kufanya nini? Wa kuwatch hii video, ama hana uwezo wa kukula, hana uwezo wa kutembea. Saizi anatamani tu hata yeye amke atembee afike mahali, lakini inashindikana. Saizi kuna watu wamelazwa, saizi kuna watu wako ICU, kuna mama wajawazito saizi wanapata ile uchungu saizi, kuna mtoto saizi mahali anazaliwa, anapushiwa. Tuweke kwa maombi waweze kuzaliwa, waweze kupona, wengine wafanye nini? Wakuwe kama sisi tupate at least nguvu. So guys, niko na update ya leo, but side yangu haiko vizuri, ni ya huzuni somehow, cause vitu ambazo zinaendelea nashindwa kuelewa kabisa ni nini kabisa, cause unapata this thing ukipanga ikienda hivi inageuka inakuja inakuwa hivi, ukipanga inaenda hivi inakuja inageuka inakuwa hivi. One thing before nipate update ya leo, ama not even ya leo, I think this update ilikuwa ya jana, but according kulingana kuvuruga yenye vitu zilikuwa pale, maneno ilitokea pale hivyo, sikuweza kufanya nini, sikuweza kuja kupata hii update. So cha kwanza before upate update, una make sure umesubscribe hapo hivyo, na ukisubscribe usahau kutana notification bell so that nikipost YouTube inakunotify, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update ambayo Ramsey ameupdate ama chai Ramsey amekuletea. Ya leo nitaiweka kama sijui, sitaiweka kama ni chai because ni a sad update ambayo nataka kupatia hapa hivi. Mimi naweza sema kuwa ukipata familia iko na mizunguko design yetu iko there is something ama kuna mtu ako behind hiyo kitu. Lakini hatutakublame mtu mwenye unafanyia hizo vitu zenye ziko kwa familia yetu zinaenda na mizunguko hivyo. Mimi kitu nitakuachia Mwenyezi Mungu, cause Mwenyezi Mungu ndio muwezo wa kila kitu. Lakini kama uko hapo hivyo kama mshirikina na unaona kama unaona unafanya kitu ambacho iko right, naweza kuambia kuwa ufanye kitu ambacho iko right. Secondly, Sally, you are the one mwenye ulileta hizi course zote, cause kama si wewe kutembea kuniseduce kutembea na mimi, hii story yote ingekuwa inachimbika. Kama si wewe kulagai watu, umelagai Obinna, umelagai bradhangu, umekuja mimi mwenyewe umetumanisha watu wameniibia. Hata sasa ndio na try kurudi sawa. Umekuja vitu mingi sana, umeharibu vijana wengi akina Richi. Mayouth umewaharibu akina Sali, Sara, Lupita, Koni. Umefanya hizi story, hii shit zote umefanya. Sasa hizi mara uko na mganga hapo Yusufu. Yusufu siku hizi sijui ndiye anakupiga kitu. Naweza tu kuambia wewe na grupu yako kitu ambacho mnafanya, ndio nyinyi mnafanyia kosi yote iko hivi. Ambapo hamfanyi kitu poa kabisa. Hamfanyi kitu poa. So guys, update ya leo iko hivi. Kulikuwa na harusi by the way. Harusi tulikuwa nayo. Tulikuwa tumepanga but ilikuwa private wedding. So guys, tukatoka hapa hivi tukaenda church. Tulipoenda church, mnaelewa kuwa bwana harusi ndio anafika mbele ya bibi harusi. Sawa, ilifanyika hivyo, hima ilitendeka. Lakini sasa After hizi vitu zote zimefanyika, bibi harusi kufika nini na nini, mi nilikuja nikastaajabu ya Musa cause brother yangu alikuwa na Bestman, anaitwanga Bestman. Yeah. So alikuwa pale hapo hivyo na Bestman. So kitu yenye ilitendeka cause yani like nashindwa kuelewa kabisa, nashindwa kuelewa ni nini hiyo ilitendeka, ni kuliendaendaje kukawa kukafika kukawa point kama hiyo. Sikuelewa like mpaka nashindwa ni kusema, nashindwa kuelezea cause ni nini inaendelea, like ni nini tumekosea, ama brother yangu ni wapi umekosea na uja nini uja tubu, ni kipi tu umekifanya hicho chenye bro, ni nini ambacho umekosea Mwenyezi Mungu, ama ni nini ambacho umefanya? Cause na try ku understand hii kitu but nashindwa kabisa ku understand. Na try kuleta hii kitu karibu niweze kuelewa but nashindwa ni nini ambayo inaendelea cause hey, guys, mimi nashindwa kabisa kuelewa yani cause wakati unafikiria vitu ambazo zitaenda poa unapata kumbe na zimeenda mrama. Cause niko disappointed kabisa na vitu ambazo zilifanyika jana cause after pale hivyo Bestman kwanza claim that bibi harusi ni demu wake, na ana claim mbele ya baba, yani ana claim mbele ya baba msichana, yani mbele ya mzazi, like una claim hadi baba msichana anasema yeye hakujui, anajua brother yangu, but you are there insisting eti huyu ni demu wako, kuwa mmekaa na hivi na hivi na hivi. Okay, sawa basi, wewe una claim kuwa huyu ni demu wako. Sawa, una claim kuwa huyu ni demu wako, sikatai. Evidence iko wapi? Wakati yenye ulipewa invitation na nini na nini, kwani ukuona picha ya nani ndio ukuju claim that picture yenye uliona kuwa eti makeup zinakuchanganya nini? Kwani like mbona hapa nashindwa kuelewa kabisa, nashindwa kuelewa. But then ina heart kabisa cause brother yangu alikuwa amedecide akishapata huyu mwanamke like ata travel arudi kazi zake, lakini sasa hii inakuwa kinyume na matarajio venye tulikuwa tumepanga cause pale mpaka ilifika the point bibi harusi after hizi story zote zimetokea, bibi harusi alifaint na wewe tunaongea hivi kwa story ya jana, bibi harusi alipelekwa ICU after amefaint hivyo cause yeye ana claim analia pale, anasema jui boy, but boy ana claim tena. Funny thing, boy ni Mjaluo, Aluo guy, umedunga suti ingine hata sijui brother yangu alikutoa wapi suti hata nashinda ai yaani mimi nashinda kabisa ni kuunderstand kabisa cause ai. So guys, update ya leo iko hivi. Yesterday vile tumemeet pale kwa harusi, harusi kuenda kulingana vile tulikuwa tumepanga ilifurugika after Bestman kuclaim that bibi harusi ni demu wake, na pia ati walikuwa wamepanga na yeye harusi. So after hapo hivyo ilikuwa vurugu mingi tena mingi mingi tena zaidi. After hapo hivyo bibi harusi alifaint, aliweza kukimbizwa hospitali. So venye kuko mimi nitawaambia tu, nitawa update, but I think mimi akili yangu inaweza niambia kuwa bro, hukufanya poa pia huyo Bestman like, naweza kulaumu cause hukuwa pesa umetutayarisha kuwa mtu kama huyu umetujulisha. So tunaweza kuambia hukufanya poa cause ndio hiyo harusi yako ilivurugika. Wacha tuone next step ni gani ama nini bibi harusi after amekuwa sawa atasema nini, cause itaha pia aongee ukweli wake. Itahava aongee ukweli wake cause inauma, by the way, inauma. But wacha tuseme tu niache tu hapo hivyo, lakini bro, pole pole pole, take it easy baba. Baba, sitataja dem kwanza jina, acha nisimtaje, but sorry daddy, daddy, sorry, naweza sema sorry. Na pia familia ya wasichana poleni.
Tujajua way forward kwanza, tujajua ukweli uko wapi, cause after this shit imefanyika the boy aliweza kukimbia, tujua aliendea njia gani. But naweza sema like you never know, maybe ilikuwa njama moja na akina Sally, huwezi jua, cause bro pia unakuta tu mtu unasema mara mmejua na kutoka kitambo, hujui watu huchange, watu hulipwa, watu hulipwa bana, wanakuja wanafanya wanakugeuka. Hata kama ulimjua kitambo, it doesn't nini whatever add kitu. But guys, hivyo ndio kuko. I think Levin amewapostia full story, hata ikuwa ni kitu yenye ikuwa eti ikuje ipostiwe, but ili have ipostiwe, ilitokea tu ipostiwe, cause ikuwa ni kitu ipostiwe, ikuwa hata kidogo eti kitu ipostiwe mahali, but ili have Levin hata alifanya tu kuchukua tu na simu some of nini tu, cause ilikuwa mambo ya aibu, cause pale hivyo watu walifurukana pale hivyo, nikawa like, but Mungu anajua kila kitu hufanyika inakuanga na sababu, kila kitu hufanyika yuko na sababu. Acha niachie hapo tu kwa leo, but for full update, I don't know kama amewapostia cause vitu za aibu. Naweza check kwa Levin. Sijui kama amepost, but mnaweza check kwa Levin cause vitu za aibu kabisa. So guys, mimi naambia tu maombi, mtuombee, tunawapenda sana kama na familia. Na usitoke hapo hivi kama huja subscribe, but tudumishe tu peace. Hiyo ndio kitu inahitajika.